Safari ya waziri mkuu ilielekea mtaa wa Changamwe Pwani, ambapo visa kadhaa vimeripotiwa kuhusu unyakuzi wa ardhi na jinsi wenyeji wanalalamikia kuhusiana na swala hilo. Huku waziri wa ardhi James Orengo akarejelea nia ya serikali ya kurejesha ardhi iliyonyakuliwa kwa wenyeji asilia.
We are on a roll to recover public land that has been given away, which is not available for alienation, and particularly those where the conditions of the grant or the lease have not been complied with, like in this particular case.
Na waziri mkuu hakusita kutoa onyo kwa wanyakuzi.
Serikali haiwezi kuvumilia unyakuzi ya mali ya umma, na serikali hii itarejesha ardhi ambayo ilinyakuliwa kwa njia ambayo sio halali kwenye miliki ya umma.
Baadaye akaongoza shughuli ya kurejesha ardhi ekari 2
So I wish to hand over this to you and a copy of the letter to the previous lessees saying why, setting out to them why we have taken over this land and given it.
Iliyonyakuliwa kutoka kwa shirika la kitaifa la maji pamoja na halmashauri ya pipeline humu nchini. Kulingana nao, huu ni mwanzo tu.
Because land is given, it remains idle, and it is merely used for purposes of speculation.
Ikiwa kama bei ya ardhi imefika mbinguni, unakwenda pale unaambiwa ati nusu eka wanataka shilingi milioni 100. Na yeye mwenyewe alipewa hiyo bure bila kulipa chochote.
Waziri mkuu aliandamana pamoja na wabunge kadhaa kutoka mkoa wa Pwani katika hatua ya utekelezaji wa hatua bora ya kuimarisha kuwepo kwa ardhi kwa wananchi wote humu nchini. Zipora Karani, KTN Leo.